Angai masaa ya saa 10 hapa saa 9. Hii sasa ndio mtoto wa nne hii Raga. Sasa kenye kinatufanya tushangae, sijui kama ni wamama, tutasema kama ni wachana, lakini hii mtoto ni wa mama, wamama wako na miaka ndio wamezoea kutupa watoto kwa Raga. Hii ni mtoto wa nne, last year walikuwa watatu na huyu mwingine saa hii. Sasa ni nini nafanya wamama wakuwe Raga imefanywa kama sijui ni abortion wanakuja kufanya hapa, hatuelewi ni nini shinda. Hata sisi tunashangaa, tunashangaa na ni mshangao kubwa sana. Na waache kama ni wamama, juu ukiangalia ni hao wamama wanaenda kutembea na wasee si wao, wasee wenyewe. Sasa ukishika mimba unashindwa kupelekea baba mtoto, juu unajua ni boma ya mtu umeharibu. Sasa tumesema waache na hatutaki tena kuona vituko kama hii tena Raga.
Nasema hivi sababu hata mtu akiuawa, si uchunguzi unafanywa, na ukifanywa inajulikana. Kwa hivyo sasa hii maneno, hata hii maneno isunguzwe, ijulikane ni nani alifanya hii kitendo, sababu kutupa mtoto, mi nikiwa na mimba lazima majirani watasema na huyu alikuwa amebeba mtoto alienda wapi? Kwa hivyo hii si kitu ya siri. Kubeba mtoto si kitu ya siri, ni kitu inaweza julikana. Hata kama ako kwa mtaa, watajua huyu mtu vile alikuwa na apatikane. Sisi ile maombi tunaomba na ile heshima tunaomba kwa wakubwa, hii maneno isirundiwe tena, na wajue vile watatufanyia hii Laga.
Mengi imefanyika hii Raga hii mto hii, si mtoto moja ama mbili, hata miezi kama 5 hivi tulirokota ingine hapa hapa tu ikiwa imetupwa. Kwanza ilikuwa imetupwa saidi ile, ingine ilikuwa imetupwa saidi hii, na hatusikii vizuri. Tunaomba wasichana ama mama, wacheni kutupa uhai ya watu. Nyinyi sio Mungu. Mungu alikuwa na sababu ya wewe upate hiyo mimba na upate hiyo mtoto, lakini wewe umeona tu mkatishie maisha, lakini ni sawa. Hatuna maneno mingi ya kuongea, lakini ni lahana tumekulahani. Hiyo tumbo yako umefanya mtoto akufe, mtoto mkubwa, tumelaani hiyo tumbo yako kwa sababu ni makosa. Afadhali hata ungepeana hiyo mtoto ama tu akue umpeleke children home kuliko kumfanyia vile umefanyia. Sina mambo mingi, mimi area manager nimesikia uchungu kwa sababu ya kufanya vile hiyo mama ama msichana amefanya, kwa sababu
Tafadhali waheshimiwa, mahali muko, musikie kilio ya Waso, sababu hii imekuwa dustbin ya watoto. Leo huyu mtoto ako kwa karatasi hapa, sisi hatuoni hata askari. Ingekuwa saa hii askari wako hapa, wakuje waone. Sisi tunaona sinema na ilipwi, watoto wanaona sinema hailipwi. Sasa mi naonelea hivi na wasii mahali muko, msikie kilio ya Waso, sababu sisi tumechoka na tumechoka na tumechoka. Na mwenye ametenda hii kitendo, tafadhali mahali huko, kama ulitoka mbali na kusii mahali huko, ujue kilio ya huyu mtoto inakuona mahali huko. Hivyo mtoto amekunja mikono, hivyo mtoto ulivunja, sababu kama ulivunja, we sikia mahali huko. Na kama una redio sikia kwa majirani, kama una TV usikie kwa majirani. Na hii kitu nakwambia uende utubu, sababu kufanya kitu mzuri.
Naitwa Robert Wafula. Siku ya leo tumepata mtoto mdogo amezaliwa na akatupwa kwenye hapa kuna mto wa maji, na si mara ya kwanza. Na tabia kama hii ni tabia ambayo sio mzuri. Kwa nini ukatize maisha ya mtoto mdogo kama huyu ili hali hauko tayari kumlea? Si tabia mzuri sana. Na mahali kama hapa ni kama pamekuwa ni mahali pa kutupwa watoto kila mara, na tungeomba sana iwapo people who are in authority, they can come and intervene for such a cases, because it is not for the first time, it has been there, and we tunaikashifu sana tabia kama hii. Tungeomba sana kama jamii, kama community, the life of people is very very important and we cannot accept to continue losing children in this manner. Na kama pia ni vizuri pia mahali kama hapa kuna giza kubwa sana, na ndio imekuwa sababu ya, kwa sababu mtu hawezi akaonekana Lile jambo ambalo wanafanya. Tungependa kama inawezekana tuwekewe hapa mwangaza, kama tutawekewa mulika mwizi itakuwa ni vizuri sana, kwa sababu mahali kama hapa tunaendelea kupoteza maisha ya watoto mara mingi sana.